Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali, napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yote, namfikia mgonjwa na mgonjwa afika ofisini kwangu. Tusife maskini, tukifa maskini tumechagua wenyewe, na tusiseke na maradhi mashida aina yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe wanakupa wanachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti aina yoyote. Tuandae dawa kitaalamu, tuepuke sana dawa za kununua inshallah. Elimu ya tiba ni ngumu sana sana. Tusome ndugu zangu, tusome tujifunze ili tujue. Kuna ndugu zetu ambao wanadhulumiwa mashamba yao viwanja vyao, Anadhulumiwa, yani haki yake lakini anadhulumiwa, ataende wapi? Asikilizwi, hapewi, ima hatekelezewi wala harudishiwi kila anachokihitaji mali yake. Sasa ili haki yako upewe popote, na mtu asisubutu huyo kutaka kukudhulumu ima kukuibia, inshallah fanya yafuatayo. Safisha ilo eneo, yani kama ila kwako safisha. Baada ya hapo chukua pilipili kichaa 7. Kisha chukua mavi ya ng'ombe yoyote, mavi ya ng'ombe yoyote. Kisha chukua ganda la mnyanga, mnyanga huu hapa, yani huu mnyanga ndani huwa unalia, una mbegu ndani. Sasa utachukua huu mnyanga huu, yani jinsi unavyoona, utatoboa tundu, usitoe zile mbegu za ndani, chukua moja tu. Kisha chukua karatasi, andika manuizi. Kisha chukua na jiwe la eneo la shamba lako, jiwe lolote, yani jiwe la aina yote, liwe dogo tu, ambalo utatoboa kwenye ule mnyanga, utaingiza vitu vyote hivyo humo. Kisha andika karatasi manuizi yako, unachukua na mnyanga na jiwe na hizo pilipili zako na hayo mavi yako ya ng'ombe makavu, unadumbukiza humo. Kisha wewe mnyanga unaziba pale ulipotoboa, unaziba na mshumaa mweusi. Baada ya hapo mshumaa mnyanga wako unafunga kitambaa cheusi vizuri, unakwenda kuzika jalalani siku 9. Itakaa jalalani siku 9. Siku ya 10 utaenda kutoa, unakwenda kuzika katikati ya lile shamba. Ila utachukua kopo jeusi, unadumbukiza hiyo mbegu yako, unakwenda kuzika katikati ya shamba. Ndugu yangu, hatari sana. Hii ni hatari kweli kweli. Ila hakikisha fata taratibu, fata maelekezo. Ondoa vikwazo, ondoa mikosi, mabalaa kwenye shamba hilo, kwa sababu wengi mashamba huwa wanayafunga na kadhalika, wanafanya mambo mabaya. Kwa hiyo pima kwanza kabla ya kuliendea jambo lolote, halafu fanya. Haki ya Mungu, haki yako, hutadhulumiwa milele. Ni njia mujarab sana. Inshallah nimesaidia wengi na nimewaagizia wengi popote walipo inshallah. Ni Sheikh Igwe, ukitaka kazi inshallah na kufanyia, halafu na kuagizia hiyo mbegu. Ila mbegu ni kama hii hapa inshallah.